Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV, HB TV.
Kaa hapo unywe na kahawa. Wape bana wanaokunywa kahawa na tangawizi. Ni shilingi ngapi kikombe kimoja? Ah, 500. Haya, wewe wape kunywa halafu. Mano tena ngema. Tamtoa tatu. Unaongera. Mzee, karibu kahawa hapa. Karibu unywe kahawa. Eh, unywe kahawa. Mama si yupo. Hebu mpe mzee kahawa hapa au tangawizi. Mawili wewe. Haya, nachukua mawili. Haya, mwache kwanza nichukue basi. Haya, na wewe nachukua. Ule mama. Kaa hapo unywe na kahawa. Wape bana wanaokunywa kahawa na tangawizi. Ni shilingi ngapi kikombe kimoja? Ah, 500. Haya, wewe wape kunywa halafu. Mano tena ngema. Tamtoa tatu. Unaongera. Mzee, karibu kahawa hapa. Karibu unywe kahawa. Eh, unywe kahawa. Mama si yupo. Hebu mpe mzee kahawa hapa au tangawizi. Mawili wewe. Haya, nachukua mawili. Haya, mwache kwanza nichukue basi. Haya, na wewe nachukua. Ule mama. Jambo bana. Sogea hapa na wewe. Mbona unanikimbia bana? Vipi? Umetoka Mwanza leo? Ah, na wewe? Daudi Mwekasira bwana. Mwekasira? Akala ile hiyo. Injinia, njoo wewe. Jambo bana. Sogea hapa na wewe. Mbona unanikimbia bana? Vipi? Umetoka Mwanza leo? Ah, na wewe? Daudi Mwekasira bwana. Mwekasira? Akala ile hiyo. Injinia, njoo wewe.
Mimi na Mheshimiwa Rais tumekutana na kubwa ni kuzungumzia mambo ya nchi yetu. Vipi itaendelea kuifanya Tanzania endelee kuwa nchi ya amani, nchi ya usalama, nchi ya upendo kwa Tanzania wote. Ndio gist ya mazungumzo yetu. Ni mtu muwazi kama hivyo, anapenda kukutana na watu, kupata mashauri ya watu. Kwa hivyo nafurahi sana kwa rais anakubali kukutana na raia wake. Ni jambo zuri. Kwa namshukuru rais kwamba kakubali tukutane tuzungumze mambo ya maslahi ya nchi yetu. Namshukuru sana.
Umeridhika na
Namshukuru sana. Sasa kuna mengine Tumezungumza mimi na rais.
makamu wa kwanza wa rais?
Sababu yale ya ndani huwezi kusema publicly, na bila shaka tukitena haja kukutana tena vile vile inshallah. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.